Kilichoijia hapa tunachomsumbua mtendaji na nani na huyo mtoto bibi huyo, tunamsumbua kwa ajili ya zahanati hii, kwa sababu zahanati waliojenga ni Waigare. Sasa wanasema Maganjo ya Maganjo inatuumiza. Watu wa Itaga tunaumia Waigare. Kwa nini waseme Maganjo na hospitali hii ya Igare? Ndio kero tuliokuja hapa. Maendeleo yote tunayafanya na tumekubali kweli aliyoyazungumza huyu mtoto pamoja na mbunge wetu Ngenza.
Tumezungumza kwa muda mrefu sana kwamba hii zahanati ni ya nani na ni nani ameshughulikia, lakini sasa sijui kwa nini kiko wapi. Mkuu wa wilaya, sijui kama unajua hivyo. Kama unaijua nitashukuru sana kwamba unajua, unaweza kuwapa waamuzi mzuri ambao vikao vile viliamua kufanya.
Kwa ukuu wangu wa wilaya mie nitakuwa mtu wa mwisho kutoa kauli hapa. Nitataka wengine watoe kauli hapo ndo nitoe mie. Mmenielewa vizuri eh? Hili jambo sio jepesi kama mnavyo lifikiria nyinyi. Mmenielewa vizuri? Ndio maana walipokuja viongozi wa Igare, nisikize vizuri, nikawaambia sitoi kauli, nataka nije huko niwasikilize wa Maganjo wanasemaje. Nilikuwa ndani na diwani huyo. Mimi nawasema ukweli. Diwani anasema hii zahanati iko Maganjo na diwani mwingine anasema iko nini? Igare. Maana yake ninahitaji muda wa kutafakari, kufanya maamuzi. Sijui kama mnanielewa vizuri eh? Kwa hivyo ili swala la kusema hii ni ya wapi nitamke hapa sasa sio swala rahisi, linahitaji tafakuri ya mipaka.
Pendekezo ya kwangu na nilichomuomba Mheshimiwa DC kuwa katika eneo lile tujenge kituo cha afya cha kisasa ambacho kitahudumia kata zote hizo, kata ya Igare na kata ya Iwindi na ikiwezekana na kata ya Iyunga Mapinduzi, ikiwa pamoja na kuboresha huduma zingine kwa ajili ya wananchi wetu. Na tunapoangalia ile zahanati iko kwenye kijiji gani, nafikiri hilo ni swala tu ambalo kiutawala litamalizwa tu na ofisi ya mkuu wa wilaya kujua ya kwamba mipaka ya vile vijiji viwili iko wapi ili ijulikane kuwa hicho zahanati iko wapi.